Nakukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Katika sehemu iliyopita tunaongelea sehemu ya 7. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Pablo alikuwa amepigiwa simu na Kamara. Pablo, narejea Dar es Salaam muda mfupi ujao. Nadhani umesikia kilichotokea muda mfupi uliopita. Akasema Kamara. Hapa ni pale alipokuwa ipo ndani ya kisiwa cha Karen, akawa anampigia Pablo ambaye alikuwa anarejea Dar es Salaam. Nimesikia na nimeshtuka sana ise. Na kuna taarifa zote zile ambazo umezipata kuhusu rais? Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zote tunazozipata kuhusiana na rais. Hakuna anayejua kama ni mzima au kuna chochote ambacho kimemtokea. Ninakuja muda si mrefu, akasema Kamara. Kuna chochote ambacho tunaweza kufanya kwa sasa? Akauliza Pablo. Hapana Pablo, kwa sasa hivi endelea na shughuli zako tu. Nitakapokuwa nimekuhitaji nitakujulisha, akasema Kamara na kukata simu, kisha akawa amevuta pumzi ndefu. Mungu amsaidie baba aweze kunusurika katika ile janga, akaomba Kamara kimya kimya. Kama babangu atakufa katika mlipuko ule, lazima utakuwa ni mtandao mrefu sana uliosuka mpango wa kumuua. Ninaapa nitaingiza kikosi changu mtaani na damu nyingi sana itamwagika, kwani hakuna ambaye amehusika na katika mpango huu atakayebaki salama, akawaza mtaalamu Kamara. Tukatumishia hapo msikilizaji, twende pamoja kwenye sehemu ya 8 tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu. Sehemu ya 10 itakuwa ndo tamati ya simulizi hii tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Mtunzi Patrick CK, director ni kutoka Simulizi Mix, ndo ambaye anakusimulia. Kituo channel ni Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. S Mix app ni Play Store, inapatikana pale, ni Android application ambapo kuna pata simulizi zetu mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuende pamoja hapa msikilizaji kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri sehemu ya 8 msimu wa pili. Tunaendelea. Darling, kila kitu tayari, tunaweza kuondoka, alisema Mbona kumkumbatia mama yake akambusu. Thank you darling, akasema Kamara. Watumishi wakabeba mabegi wakatoka nje. Watu wote walikuwa pale nje kuaga. Kamara kamuita Remi pembeni. Remi, mimi natangulia, ninyi mtafuata nyuma na boti. Na kuhitaji haraka sana Dar es Salaam, akasema Kamara, kisha kama amemfuata Davis akawa amemwaga. Akaenda katika helikopta ambayo haikuchukua muda mrefu ikawa imepanda kuondoka kuelekea Dar es Salaam. Akina Matayo walikuwa wamewasili Uhuru Plaza na kuliacha lile gari lilokuwa nalo na kuingia katika gari la Po, na kabla ya kuondoa gari Po akasema, walau kidogo nimekuwa na amani baada ya kuona, nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, akasema Po. Hivi ndivyo ambavyo mambo hutokea katika uwanja wa mapambano. Gosgosi yeye amepigana vita muda mrefu sana na afahamu haya mambo vizuri sana, akasema Matayo, na Po akainamisha kichwa akiegemeza katika usukani. Sijawahi kuogopa katika maisha yangu kama nilivyokuwa nimeogopa leo, akasema Paulo. Po, hatuwezi kuendelea kukaa hapa, bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Drive, akasema Matayo akimwambia Po aendeshe gari. Po akawasha gari wakaondoka eneo lile. Anything from Tony and others? Akauliza Matayo kama kuna chochote kutoka kwa Tony na wengine. They didn't make it, akimaanisha kwamba hakufanikiwa kutoka, akajibu Po. Ililazimu kuzima mawasiliano baada ya Tony kupigwa risasi. Nilikuwa namsikia kinga kuvuta hadi kama amekata roho. Niliogopa sana ise, akasema Po, na macho yake yakalengwa na machozi. Matayo alitazama chini baada ya muda akasema, listen guys. Nilimwahidi Mheshimiwa Rais nilipokuwa nimeonana naye kwamba hakuna mtu atakayekuwa amepotea katika kikosi ninachokiongoza, lakini katika tukio la leo tumewapoteza wenzetu watatu. Sote tumeumia sana kwani hawa ni wenzetu, lakini hii isitufanye sisi tuwe na huzuni kiasi cha kuweza kusahau jukumu letu. Damu zao walizozimwaga wametuwezesha sisi kuweza kumwokoa rais. Wamefanya kazi kubwa sana kupambana na walinzi wa rais, hivyo kutupa sisi nafasi ya kuweza kumtorosha rais. Tunachotaka kukifanya ili kuweza kuitenda haki ya damu yao ni kuwasaka waliofanya kitendo. Tumebaki wachache sana, lakini kwa uchache wetu huu lazima tuhakikishe kwamba tunapambana na watu hawa bila uoga. Tushikamane na kufanya kazi kwa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya nchi, na tukienda na umoja huu na wake kabisa kwamba mkubwa wa kuweza kuwapata watu kabla hawajaendelea kutekeleza matokeo mengine ambayo ni makubwa hapa nchini, akasema Matayo. Matayo, kwa upande wangu hiki kilichotokea kimeniongeza ari na hasira ya kupambana na kuhakikisha kwamba hawa jamaa wamepatikana. Kwa namna yote ile hakukuwa na uwezekano wa wale wenzetu kuweza kutoka pale ndani wakiwa wako hai ndani ya lile jengo. Hivyo kama ulivyokuwa umesema, tuwaenzi kwa kuhakikisha kwamba wale waliotekeleza mpango ule wanapatikana. Na kuahidi Matayo, mimi na mwenzangu hapa hatuogopi chochote kile, kwani mapigano kama haya tumeyazoea sana, akasema Gosugosu. Asante Gosugosu, nafurahi sana kufanya kazi na ninyi. Kwa kiasi kikubwa tusingeweza kufika hapa tulipofika kama si kwa msaada wenu.
Usichoke, tuendelee kupambana, akasema Matayo. Walifika nyumbani na moja kwa moja wakawa wameelekea katika ofisi yao ambako alikuwepo Ruby ambaye alimkumbatia Matayo kwa nguvu sana. Thanks God you are back. Akamaanisha kwamba asante Mungu umerudi. Nilikuwa na wasiwasi sana baada ya kutokea mlipuko ule, akasema Ruby. Mlipuko ule ulipokuwa umetokea wakati tayari tulikuwa tumeshamtoa rais nje ya hoteli. Kuna taarifa yote ambayo imetolewa hadi sasa? Akauliza Matayo. Nimekuwa nafuatilia vyombo mbalimbali vya habari lakini hakuna taarifa mpya iliyotokea hadi sasa hivi kuhusu rais kama ni mzima au amekufa. Video tena ikionyesha vurugu ndio ambayo inaendelea kusambaa hivi sasa huko mtandaoni. Wakati akianzisha vurugu ile alikuwa akionekanika kuwa ni vituo vingi vya runinga vilikuwa vinarusha matangazo ya mubashara moja kwa moja, akasema Ruby. Vipi sisi, kuna mmoja wetu ambaye ameonekanika katika video hizo? Akauliza Matayo. No, ni Tonto peke yake ndiye ambaye anaonekanika, kwani mara tu ametoa bastola na kupiga risasi juu matangazo yalikatika. Hata hivyo kuna kitu ambacho nimekipata cha muhimu sana, akasema Ruby. Umepata nini? Akauliza Matayo. Muda mfupi baada ya mlipuko kutokea, Kamara ya Mike aliwasha moja kati ya simu zake na kumpigia mamake. Kumbe alikuwa amezima simu na alikuwa yuko mapumzikoni nje ya Dar es Salaam. Alimuuliza mamake kuhusu hali ya babake na kumwahidi kwamba anarejea Dar es Salaam haraka sana. Nilikuwa nimefuatilia mara alipokuwa nikagundua kwamba simu yake ilikuwa inatokea katika kisiwa cha Karen. Kisiwa cha Karen, pale ndipo tu alipokuwa amegundua mwili wa Jeni Mwarabu na miili mingine ikiwa imefichwa katika mapango. Alikuwa anafanya nini pale? Akauliza Matayo. Baada ya kuzungumza na mama yake, Ruby akaendelea. Kamara kama amempigia simu Pablo. Kama alivyokuwa amesema Tony kwamba Pablo hana namba moja ya simu. Namba hii ambayo Kamara alikuwa amempigia leo ni tofauti kabisa na ile ambayo tulikuwa tunayo sisi. Akasema Ruby na kucheza mazungumzo ya Kamara na Pablo wote wakawa wameyasikia. Kwa mujibu wa mazungumzo yao wanaonekana kwamba walikuwa na pamoja, alafu Pablo akawa ameondoka kurejea Dar es Salaam bila kumjulisha Kamara. Walikuwa wanafanya nini kule kisiwani? Akauliza Matayo. Kufuatia mazungumzo hayo, ninahisi kwamba Pablo alirejea haraka sana kutoka kisiwani baada ya kupata taarifa kwamba ule mpango wao wa kuwaua akina Matayo umeshindwa kufanikiwa. Akasema hapo, hata mimi nahisi hivyo hivyo. Lakini kuna kitu ambacho nimekihisi kufuatia mazungumzo yao. Inaonekana kwamba Kamara hajui chochote kile kuhusiana na hili bomu. Je, ni kweli hajui chochote kile kuhusiana na hili bomu lililokuwa linataka kumuua babake au anaigiza? Akauliza Matayo. Hata mimi nimekuwa nikirudia kuyasikiliza mazungumzo haya mara kwa mara, nilikuwa najiuliza swali hilo hilo, kwa nini Kamara anaonekana kushtuka sana? Kamara ni tajiri, anawezaje kushiriki katika mauaji ya babake? Akauliza Matayo na kuelekea ubaoni. Hebu tazameni mtiririko hapa. Pablo ambaye ni mshirika mkubwa wa Kamara aliondoka katika klabu yao akiwa na Monica. Tukampigia simu Monica na alipokea simu akiwa yupo katika nyumba ile ambako ndipo bomu lilikuwa limelipuka leo. Lilikuwa limetengenezewa huko. Hapo ndipo tunapoanzia. Je, Monica alikuwa na Pablo katika ile nyumba mlimokuwa na bomu? Tunapata utata kwani majibu haya alikuwa anatakiwa kuweza kutupa Monica ambaye ameuawa, hivyo hatuwezi kabisa kujua kama alikuwa na Pablo au vipi, lakini kama alikuwa naye basi lazima tu shambulio lile limetekelezwa na wao. Kama hakuwa na Pablo basi kuna watu wengine ambao waliotekeleza shambulio hilo la leo, tofauti na mtandao wa kina Pablo. Ingelikuwa rahisi kwetu kama Monica angelikuwepo, kwani angetusaidia sana kuweza kujua haya yote. Hata hivyo lazima tuwafahamu watu na kina nani, akasema Matayo. Guys, kuna kitu kingine ambacho ninataka kuwaeleza, akasema Ruby. Endelea Ruby, akasema Matayo. Nataka mjue kwamba wakati Pablo anapigiwa simu na Kamara alikuwa katika eneo la Msana, nyumba namba 60 Kitarusi, akasema Ruby. Huko Msana ni sehemu wanakoishi mabilionea, hasa wafanyabiashara wa dawa za kulevya, na yawezekana ndiko makazi ya Pablo, akasema Matayo. Yawezekana akawa anaishi huko, kwani toka alipokuwa amepiga simu mpaka sasa hivi hajaondoka, kwani ninamfuatilia simu yake hapa na nitajua tu aendapo kama atatoka. Guys, mapambano yanaendelea. Sasa ni zamu ya Pablo. Tumemkosa jana usiku, lakini leo ni lazima apatikane, akasema Matayo, na maandalizi yakaanza kwa ajili ya kwenda kumtafuta Pablo. Walijiandaa kwa muda mfupi na haraka sana wakawa wameingia garini na kuondoka. Pale nyumbani akabaki mtu mmoja tu kwa ajili ya kuwalinda Ruby, Stella na Martha. Baada ya dakika 10 toka alipokuwa ameondoka pale nyumbani, Ruby akawa amempigia simu Matayo. Pablo anaondoka nyumbani, akasema Ruby. Anaelekea wapi? Kwa mujibu wa ramani yangu anaelekea barabara ya Kiboko. Naendelea kumfuatilia tu kujua baada ya kuingia barabara hiyo ya Kiboko ataelekea wapi, akasema Ruby. Asante Ruby, endelea kumfuatilia na kutujulisha, na sisi tunabadili mwelekeo wetu kuelekea barabara ya Kiboko, akasema Matayo na kumwelekeza Gosogoso ambaye alikuwa katika usukani waelekee barabara ya Kiboko.
Gosugosu akakata kushoto na kufuata barabara ya vumbi. Unatupeleka wapi Gosu? Akauliza Matayo. Tunahitaji kufika barabara ya Kiboko kwa haraka, hivyo lazima tupitie njia hizi hapa za ndani ndani ili tufike kwa haraka. Msiwe na wasiwasi, hili ni jiji langu nalifahamu vichochoro vyake vyote, akasema Gosugosu. Wakapita nyumba za magorofa zinazoendelea kujengwa, akakunja kulia na kuingia katika mtaa mwingine, akaendesha gari kwa kasi kubwa kweli kweli, kwani hakukuwa na magari katika mtaa huo. Gosugosu alionekanika kweli alikuwa analifahamu mitaa hiyo mingi sana ya jiji la Dar es Salaam. Aliwapitisha mitaa mingi mbalimbali ambayo hawakuwahi kabisa kupita. Mara wakajikuta wametokea katika daraja ambalo lililojengwa lililobomolewa. Oh no, akasema Gosugosu kwa hasira sana. Njia imefungwa, we have to find another way, akasema Gosugosu na kurudisha gari nyuma haraka sana, kaligeuza wakarejea alikokuwa ametoka na kufuata njia nyingine hadi walipokuwa wameikuta barabara ya Serengeti. Sikutaka tupite barabara hii japo haina magari mengi, akasema Gosugosu. Gosugosu, simamisha gari, akasema Matayo. Matayo, kuna nini? Akauliza Gosugosu huku akiwa anawasha taa na kusimamisha gari pembeni ya barabara. Kuna nini Matayo, mbona tumesimama mapema hivyo? Akauliza Po. Matayo akafungua mlango na kushuka kama ameanza kukimbia kurudi nyuma mara alikuwa ametoka. Hakumueleza mtu yote sababu ya kusimama wala hata mahali alikuwa anaelekea. Matayo akaingia katika duka moja kubwa la kuuza pikipiki ambalo aliloliona kwamba wakati wakiwa anapita barabarani. Mara tu muuzaji alipokuwa amemuona Matayo akasimama na kumpokea kwa furaha. Walikuwa wanafahamiana sana. Baada ya kusalimiana na maongezi mafupi ya dakika mbili, Matayo akamsema, pale tunakuja baadaye tuzungumze mengi, lakini kwa sasa hivi nahitaji pikipiki kubwa sana yenye kukimbia kwa kasi kama ndege. Kuna mahali ambako nataka kufika kwa haraka sana, lakini ninahofia sintawahi kutokana na foleni, akasema Matayo na kucheka kidogo. Matayo, nitakupa pikipiki yangu mwenyewe ambayo ninaiamini ina mwendo kasi wa kutosha. Utarejesha baadaye ukimaliza mizunguko yako, akasema Pateli, mmiliki wa duka lile kubwa la kuuza pikipiki, na kuchukua funguo kama amemtaka Matayo amfuate, akaenda nje akamkabidhi pikipiki kubwa. Asante sana Patel, tutaonana jioni, akasema Matayo na kupanda pikipiki ile akarejea mara alikuwa ameacha wenzake. Hatutaweza kumwahi Pablo kwani hatujui nini ambacho tutakachokutana nacho huko mbele ya safari. Mukindo, utatumia pikipiki hapa kumwahi Pablo, sisi tunakuja nyuma yako, akasema Matayo. Na Paulo kama amempatia Mukindo kifaa cha kuvaa sikioni ili kuweza kuwasiliana. Mukindo akiwa na begi lake la silaha mgongoni akapanda pikipiki ile na kuondoka kwa kasi kuelekea barabara ya Kiboko. Umefanya vyema sana Matayo kupata pikipiki ile, akasema Gosugosu wakati akiwa analiingiza gari barabarani wakaendelea na safari. Pablo ameingia Kiboko Road na anashuka chini kuelekea upande wa relini. Ruby akawajulisha akina Matayo ambao walikuwa wamekwama katika foleni. Ndio maana sikutaka kabisa tupite nje, akasema Gosugosu kwa hasira sana. Relax Gosugosu, Mukindo atawahi, akasema Matayo. Baada ya dakika 5 Ruby akamepiga tena simu. Pablo ameingia barabara ya Mziwe. Zoezi la kumfuatia Pablo lilikuwa linaendelea hadi alipokuwa ameonekanika kusimama katika nyumba moja hivi iliyoko eneo la Savana. Mukindo akaelekezwa kufika mara hapo. Amefika katika nyumba anayoelekeza Ruby. Pablo bado yuko ndani? Akauliza Mukindo. Bado yuko ndani hapo hapo, hajatoka, akasema Ruby. Mukindo, nini ambacho unakiona hapo? Akauliza Matayo. Mahala ambako Ruby ameelekeza kuna nyumba kubwa sana ambayo ilizungushwa ukuta na geti la blue, akajibu Mukindo. Can you see anything inside? Akamaanisha kwamba unaweza kuona kitu ndani? Akauliza Matayo. Ako hapa nilipo siwezi kuona kitu chochote kile ndani. Wait. Naona kuna baa moja ina gorofa si mbali sana na hapa. Ngoja niende pale nione kama ninaweza kuona ndani, akasema Mukindo na kuelekea katika baa ambayo ilikuwa iko ng'ambo ya pili karibu na ile nyumba ambako Pablo alikuwa ameingia ndani. Mukindo akapanda juu gorofani na kuagiza kinywaji, akawa amekaa nje. Mahala alipokuwa amekaa alikuwa anaweza kutazama ndani ya ile nyumba alimoingia Pablo. Guys, sasa nimeweza kuona ndani ya ile nyumba kuna gari moja la kifahari limeegeshwa mbele ya nyumba. Mukindo akawajulisha kina Matayo. Unaweza kuona mtu yote yule? Hapana, sijaona mtu yoyote yule, yawezekana wako ndani, akasema Mukindo. Sawa Mukindo, endelea kufuatilia tu na sisi tutakuwa tunakaribia kufika eneo lile, akasema Matayo. Mukindo akawa ameendelea kupooza koo tu huku akiwa anaendelea kufuatilia kile kinachoendelea katika ile nyumba. Baada ya dakika kama 10 hivi akina Matayo akawa amewasili na kuegesha gari karibu na ile nyumba. Mukindo, ndio tumefika hapa, nadhani kwamba umetuona. Hebu endelea kutujulisha kile unachokiona huko ndani, Matayo akasema. Mlango wa gari ukawa umefunguliwa, akashuka mtu mmoja aliyevaa suti akawa ameingia ndani ya ile nyumba, na baada ya muda kidogo akatoka akiwa amebeba mabegi mawili, akafungua buti la gari na kuyaweka yale mabegi.
Guys, I can see something. Akimaanisha kama unaweza kuona kitu fulani. Kuna mabegi yamepakiwa katika gari, yawezekana kuna watu ambao wanataka kusafiri, akasema Mukindo akiwajulisha wenzake. Baada ya kama dakika 3 wakatoka watu watatu ndani ya ile nyumba wakaingia ndani ya ile gari. Watu watatu wameingia ndani ya gari na ninaona gari limewashwa na wanajiandaa kutoka, akasema Mukindo. Gari lilifunguliwa na gari moja ya kifahari aina ya Mercedes Benz yenye rangi nyeusi likatoka ndani ya ile nyumba na kuondoka. Robi, tafadhali tuhakikishie kama Pablo yuko ndani ya ile gari lililotoka katika nyumba hii muda mfupi uliopita, akasema Matayo. Pablo is on the move again, akimaanisha kama Pablo anatembea tena. Yuko ndani ya gari lilokuwa limetoka hapo ndani muda huu, akasema Robi. Mukindo akashuka kutoka gorofani na kwenda katika pikipiki yake, akapanda na kuanza kulifuatilia gari hadi Pablo. Kwa umakini mkubwa akapita katika barabara kadha wa kadha. Where is he going? Akauliza Paulo kwamba anaenda wapi. Guys, hatuna haja ya kufahamu anakoelekea. Barabara hii haina magari mengi, tusimpe nafasi ya kutoka katika barabara. Mukindo, ni wakati sasa kuweza kumchukua Pablo. Jiandae, akasema Matayo na kumtaka Gosugosu akanyage mafuta. Kwa kuwa barabara haikuwa na magari mengi, Gosugosu alikanyaga mafuta na gari ile ikamechomoka kama vile anataka kupaa hivi. Ndani ya muda mfupi wakawa wamekaribia gari la Pablo. Mukindo, piga risasi matairi ili gari lisimame, akasema Matayo. Na Mukindo ambaye alikuwa yuko nyuma ya gari ya Pablo akachukua bastola yake na kuachia risasi katika matairi ambayo alikuwa kwa upande wa kulia. Kisha akachomoka kama mshale, akaliacha lile gari likiwa na yumba yumba na kubiringita, likaingia katika mtaro. Gari la kina Matayo likawa limefunga breki kwa haraka sana. Matayo na Albert wakaruka nje wakiwa na bastola na kuwahi katika ile gari. Gosugosu akasimamisha gari naye akawa ameenda kuungana na kina Matayo katika kuwaokoa majeruhi. Kioo cha nyuma kilipasuka, hivyo ikawa rahisi kwao kuweza kuwatoa watu wawili ambao walikuwa wamekaa kiti cha nyuma, ambao walikuwa wamelowana damu baada ya kupata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao hasa usoni. Baada ya kuwatoa wale jamaa wawili haraka sana, wakawa wamewaingiza katika gari lao. Watu wawili waliokuwa wako viti vya mbele walikuwa wamebanwa na dereva, hakuwa anafahamu na alionekana kuumia zaidi. Haraka haraka akina Matayo wakawa wameanza jitihada za kuwatoa wale jamaa ndani ya ile gari. Wakafanikiwa kuwatoa garini, wakawapakia katika gari lao. Kisha Matayo akasachi katika ile gari na kuchukua vitu kadha wa kadha, akiwemo yale masanduku mawili ambayo yalikuwa yamepakiwa nyuma ya lile gari. Hakupoteza muda akaondoka kwa haraka sana, kwani tayari watu wameanza kujaa. Asanteni sana kwa kazi ambayo haikuchukua muda mrefu kuikamilisha, japo imetulazimu kuweza kuwachukua akiwa katika hali hapa ya majeruhi. Mmekwisha sachi na kuchukua kila kitu walichonacho. Watu hawa ni muhimu sana kwetu, hata karatasi ndogo sana inaweza kuwa ni msaada mkubwa, akasema Matayo. Hapana, bado tulikuwa tunawasaidia tu kwanza wasivuje damu nyingi, akasema Pona kuanza kuwasachi wale jamaa wawili ambao walikuwa wamekaa viti vya nyuma. Akawa amewakuta na vitambulisho vya taifa, akampatia Matayo. Jesus Christ, akasema Matayo baada ya kuvitazama vile vitambulisho. Nini Matayo? Akauliza Gosugosu, na Matayo kama amechukua simu na kumpigia Ruby. Ruby, tafadhali mbona naomba unitumie ile picha ya Tiger niliyokuwa nimechora, akasema Matayo. Na sekunde chache Ruby akawa amemtumia picha ile alikuwa amechora Matayo kufuatia maelekezo aliyokuwa amempa na Martha. It is him. Ni Tiger yule mwanaume ambaye Martha alitueleza kwamba alikuwa ipo karibu sana na dada yake Bonica. Are you sure, Matayo? Akauliza Po na kuzilinganisha zile picha. Ni kweli kabisa ni yeye. Who is he? Akauliza Po. Kwa kuwa yuko mikononi mwetu, tutajua tu kila kitu. Hebu tuombe asipoteze maisha hata mmoja, akasema Matayo. Hajajeruhiwa sana isipokuwa tu huyu ambaye alikuwa dereva ambaye amechomwa na kioo shingoni. I don't think if he's going to make it. Akimaanisha kwamba si kama ataishi, akasema Po. Huyu dereva hata kama akipoteza maisha tuna shida naye sana, kwani shida yetu si ilikuwa ni watu hawa watatu, hasa huyu ambaye alikuwa kiti cha mbele huyu ambaye ninaamini kabisa atakuwa ndo Pablo, akasema Matayo. Na Paulo akawa amempatia simu aliyokuwa ameipata kwa yule mtu ambaye Matayo alikuwa amehisi kwamba anaweza kuwa ndiye Pablo pamoja na pochi. Matayo akafungua ile pochi akaangalia kilichomo ndani yake. Kulikuwa kuna kiasi cha shilingi 200,000, kadi mbili za benki na kitambulisho cha taifa chenye jina la Boniface Mwela. Simu hii inatakiwa kuzimwa na kama kuna simu kutoka kwa hao jamaa basi zimwe mara moja. Wenzao wanaweza kuwafuatilia kupitia simu zao na kujua mara walipo, akasema Matayo na kumpigia simu Robi. Robi, tumekamilisha zoezi lakini damu kidogo imemwagika. Andaa chumba, tunarejea hapo muda sio mrefu na watu wanne ambao wameumia sana na tunaamini kwamba kati yao mmoja atakuwa ndo Pablo.
Matayo akamjulisha Ruby. Poleni sana Matayo, naandaa chumba kwa ajili ya kuweza kuwatibu majeruhi wao, akasema Ruby. Na Matayo kama amekata simu na kumpigia Dr. Philip akamtaka aelekee nyumbani kwake kwa ajili ya kutibu majeruhi muhimu. Matoka sasa sitaweza kuwa na nafasi kwani na majeruhi wa ajali ya gari wameletwa hapo hospitali. Unaweza kuwaleta hapo hospitali majeruhi yao? Akauliza Dr. Philip. Dr. Philip, nafahamu una kazi nyingi lakini nakuomba sana unisaidie katika hili ninalokuomba. Mmoja wa majeruhi hawa ni muhimu sana kwani anazo taarifa nyeti sana tunazohitaji. I can't let him bleed to death. Akamaanisha kama sisi kumwachia avuje damu mpaka afe. Akasema Matayo kutokea ukimya simuni. Dr. Philip, Matayo ameita. Alright Matayo, I'm on the way there, lakini Matayo, hebu naomba basi iwe ni mara ya mwisho kuniita nije kuwatibu wagonjwa wako. Hebu naomba ukiupata wagonjwa umlete hapo hospitali au mpeleke kwa hospitali nyingine. I don't want to be in trouble. Akamaanisha kwamba sitaki matatizo. Akasema Dr. Philip. Kama Dr. Philip, wewe pia umekuwa katika shughuli hizi na unafahamu kabisa kwamba kuna wagonjwa wengine ni muhimu sana wafai kupelekwa hospitali. Akasema Matayo na kukata simu baada ya kupewa ishara na Paul. He's gone. Akasema Paulo akimuonesha dereva yule kwamba ameshakufa. Matayo akamtizama, tayari alikwisha kata roho. Huyu hakuwa na umuhimu mkubwa sana kwetu. He's just a driver. Akamaanisha kama dereva tu. Macho yetu ni kwa hawa watatu hawa. Hasa huyu ambaye ninaamini kabisa ndio Pablo. We can't let him die. Akasema Paulo kwamba hatuwezi kumwachia afe. Basi bwana, upande mwingine msikilizaji, helikopta iliyobeba akina Kamara na mke wake ilitoa katika sehemu ya kutoa helikopta katika jumba lao, wakashuka na kuelekea ndani. Haraka haraka wakawa wamejiandaa kwa ajili ya kuelekea Ikulu. Kamara akawa amechukua simu na kumpigia mama yake, lakini simu haikupokelewa. Mama apokee simu, we have to hurry, akasema Kamara akamwambia mke kwamba anatakiwa kuharakisha. Mpigie mtu mwingine pale Ikulu muulize kama kuna taarifa zote za baba. Akasema Mboni, hakuna haja, twende Ikulu tutajua huko. Sitaki kabisa kupata mshtuko wa kupewa taarifa mbaya. Akasema Kamara akatoka haraka na kuingia katika gari lao na safari ya kuelekea Ikulu ikaanza. Nani hao ambao wamethubutu kufanya jambo kama hili kuhatarisha uhai wa babangu? Je, ni kweli kwamba shambulio lilikuwa limelengwa kumuua baba? Akajiuliza Kamara akiwa yuko garini wakiwa wanaelekea Ikulu. Nafahamu serikali lazima watafanya uchunguzi mkubwa kubaini nani ambao walifanya ile tukio, lakini naapa kwamba kabla serikali haijawapata waliofanya ile tukio nitahakikisha kwamba nimewapata mimi na kuwapa adhabu stahiki. Watu hawa wanatakiwa kufa kifo cha mateso makali sana. Si watu wa kuweza kuonea huruma hata kidogo. Ninaapa hakuna yote aliyehusika katika jambo hili atabaki salama. Akawaza Kamara, mbona kamtazama alafu akamshika mkono. It's going to be okay babe. Akasema Mboni kwa sauti ndogo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Milio ya magari ya polisi ilisikika na magari yalikuwa yamejaza askari yalikuwa yanazunguka mitaani kufanya doria. Angalia helikopta za polisi zilikuwa zinazunguka pia kuimarisha ulinzi. Kamara aliwasili Ikulu ambako kulikuwa kuna vikosi vya jeshi vikilinda, akaruhusiwa kuingia. Wakashuka garini na kutembea kwa haraka sana kuingia ndani, na walipokuwa wamefika sebuleni Kamara akapatwa na mshangao. Rais Dr. Chazi Amiki alikuwa ameketi sofani akizungumza na viongozi wakuu. Makamu wa rais, waziri mkuu, vile vile alikuwepo mkuu wa majeshi waliokuwa wamefika haraka sana pale Ikulu baada ya kujulishwa kwamba rais ni mzima. Baba, akasema Kamara, ulikuwa ni mshangao mkubwa sana, hakuwa ametegemea kabisa kama angeweza kumkuta baba yake pale sebuleni akiwa mzima. Hakujali wageni ambao walikuwepo pale sebuleni, akamfuata babake akamkumbatia. Daddy, are you alive? Akasema Kamara kwa furaha sana kwamba ni mzima. Mheshimiwa Rais, nadhani ni wakati wa sisi kuweza kuondoka kukupa nafasi ya kupumzika na vile vile kuipa nafasi familia. Akasema makamu wa rais wakaagana na rais wakaondoka. Sikutegemea kabisa kama ningekuta hapa baba. What happened? Akauliza Kamara, nini kilitokea? Ni muujiza wa Mungu tu nimepewa kupona katika tukio lile. Kuna vijana waliweza kugundua uwepo wa bomu ambalo lilikuwa limetegwa katika ukumbi ule na wakafanikiwa kuniokoa. Kamara, sitaki kuliongelea sana hili swala. Ninaomba tuungane kumshukuru Mungu kwa kuniokoa katika tukio lile baya kabisa kuwahi kunitokea katika maisha yangu, akasema rais. Nilipata na mshtuko mkubwa sana nilipokuwa nimepata taarifa hizi. Nilikuwa niko nje ya Dar es Salaam. Imenilazimu kuweza kuchukua helikopta haraka sana kurejea. Sijui tunamshukuru vipi Mungu wangu kwa muujiza mkuu kama huu aliyotendea familia yetu, akasema Kamara. Akina Matayo waliwasili katika makazi yao na Dr. Philip akawa amewasikusha wasili akiwasubiri. Majaliwa akashushwa garini na kuingizwa katika chumba maalum ambacho Ruby alikuwa amekwisha kiandaa kama alivyokuwa maelekezo ya Matayo. Dr. Philip akaanza kuwashughulikia kwa haraka sana kutibu majeraha aliyokuwa ameyapata. Wakati Dr. Philip akiwa anaendelea kuwatibu majeruhi, Matayo akawa amemfuata Stella ambaye alikuwa amekaa katika sebule ya juu kabisa akiwa na Martha.
Akijaribu kumfariji kufuatia kifo cha dada yake. Hawakuwa na taarifa zote zile za kilichokuwa kimetokea huko. Mnaendeleaje? Akauliza Matayo. As you can see, nobody is fine in this prison. Akasema Stella kwa ukali kwamba kama mnavyoona hakuna ambaye yuko salama kwenye jela. Ladies, yawezekana hamjapata taarifa bado ya kilichotokea. Akasema Matayo. Nini kimetokea? Akauliza Stella. Martha, kama mtakumbuka jana usiku tuligundua uwepo wa bomu na tukawa tumeanza harakati za kulitafuta usiku kucha bila mafanikio. Tulimtegemea sana dadako Monica tusaidie kufahamu mahali lilipo bomu, lakini kwa bahati mbaya aliuawa kabla tujampata. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwetu, lakini ikatulazimu kuanza upya kulitafuta lile bomu na tulifanikiwa kugundua mahali lilipo. Watu wale walikuwa na lengo la kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akasema Matayo na kuwashtua warembo wale na kujikuta akiwa anasahau majonzi yao. Wamemuua rais? Akauliza Martha. Lengo lao lilikuwa ni hilo, lakini halikuweza kufanikiwa kwani tumeweza kumuokoa rais na kumtoa katika jengo lililokuwemo kabla bomu lile kulipuka. Rais yuko salama. Akasema Matayo na machozi yakamtoka Stella. Oh Matayo, you are such a hero. Akimaanisha kwamba wewe ni shujaa. Tayari nilikuwa na kuchukia na kukuona kwamba wewe ni mkatili sana, lakini kwa hili ulilofanya wewe na wenzako mnastahili pongezi za hali ya juu sana. I don't know what to say. Akimaanisha kwamba sijui nini niseme. Akasema Stella, it's our duty to protect our country. Akimaanisha kwamba jukumu letu kulinda nchi yetu. Ulinzi wa taifa hili si wa majeshi peke yake, bali hata sisi wananchi tunapaswa kusimama imara kulinda nchi yetu. Nawashukuru sana nyote kwa ushirikiano wenu ambao umeweza kufanikisha jambo hili. Mtanisamehe vile vile kwani kuna nyakati ubinadamu wangu unanitoka, sasa pale ninapokuwa nahitaji taarifa muhimu sana, akasema Matayo. Matayo, kama nilivyosema kwamba nilikuwa na kuchukia sana kwa kitendo kile cha kunipiga risasi pajani. Nilikuwa na kwamba ni mtu mkatili sana usiyekuwa na huruma, lakini sasa nimeelewa na najiona ni mwenye bahati sana kukufahamu. Utanisamehe pia kama kuna maneno mabaya ambayo nilikutamkia. Naweza kukiri kwamba sikuwa nikikufahamu vyema, lakini sasa nimeanza kufahamu, akasema Stella. Matayo, kwa upande wangu nami pia nilikuwa kama Stella tu. Nilikuwa na kama mkatili mkubwa hasa pale uliponilazimisha kwamba niwafuate. Inaniuma sana kwa dadangu kushirikiana na waovu waliokuwa wanataka kumuua rais. Ni aibu kubwa sana kwangu, akasema Martha na kuanza kulia. Nyamaza kulia Martha, umetoa ushirikiano mkubwa sana na kama sio tusingeweza kabisa kufahamu uwepo wa lile bomu. Hatujui kama dada yako Monica alikuwa anashirikiana na hawa watu au hakufahamu chochote kile kuhusu uwepo wa bomu lile. Lakini kama alikuwa anafahamu uwepo wa bomu lile atakuwa amepata adhabu iliyostahili, akasema Matayo na ukimya mfupi ukapita. Ladies, haikuwa kazi nyepesi kumwokoa rais, ilitulazimu kupambana na kikosi cha walinzi wa rais, kwani tusingeweza kufanya hivyo wangeweza kumtoa rais na kumuondoa hotelini kwa kutumia gari, na wale jamaa walikuwa wamejiandaa kulipua msafara wa rais wakati akiwa anatoka. Hivyo tulipambana kumpata rais na kumtorosha. Katika mapambano hayo, nasikitika kuwajulisha kwamba tumepoteza wenzetu watatu, akasema Matayo. Mungu wangu. Stella kashtuka sana. Stella, I'm sorry. Tumempoteza Tony, akasema Matayo. No, no. That is not true. Akamaanisha kwamba hiyo sio kweli. It is true, we lost him. Akasema Matayo kwamba kweli tumempoteza, na Stella kama ameangua kilio. Matayo akamfuata na kumkumbatia. Tony amekufa kishujaa. Tusingeweza kufanikisha kumwokoa rais kama sio Tony kujitolea maisha yake, akasema Matayo akimbembeleza Stella, halafu akamfuata Martha. Martha, sote hapa tumefiwa, sote tuna majonzi. Umempoteza dada yako, Stella akampoteza mpenzi wake. Sisi tumempoteza mwenzetu, tumepoteza wenzetu, ni majonzi kila kona, lakini hatuwezi kuendelea kulia. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado tunaendelea kuwatafuta hawa jamaa waliofanya unyama huu na kutusababishia majonzi haya. Na kuomba wewe na Stella mfarijiane na muwe wavumilivu kwa wakati ambao tunawatafuta hawa watu. Msione kama vile mko kifungoni, bali ni kwa ajili ya usalama wenu. Tunawajali na ndio maana tunawaweka hapa ili kuhakikisha kwamba mnakuwa salama. Pale tutakapojiridhisha kwamba hali ni shwari, mtaruhusiwa kuondoka. Nadhani umenielewa Martha, eh? Nimekuelewa Matayo, akasema Martha. Thank you so much. Ruby atakusaidia simu, utawapigia ndugu zako wa karibu wajulishe kwamba uko sehemu salama kuwaondoa hofu. Pamoja nayo naomba unisaidie kitu kimoja, akasema Matayo na kutoa kitabu cha taifa mfukoni. Asubuhi nipa maelezo ya Tiger, nikajaribu kumchora. Nataka unithibitishe kwamba huyu ndo mwenyewe, akasema tena kumuonesha Martha kile kitambulisho. Ni mwenyewe. Huyu ndo Tiger ambaye alikuwa na mahusiano na Monica. Umefanikiwa kumpata? Ndio, tumempata na tuko naye hapa. Na kuomba usihofu Martha, wote waliohusika katika kifo cha dadako tutawapata, akasema Matayo. Halafu akatoka na kuelekea katika chumba ambamo majeruhi walikuwa wanapatiwa matibabu. Wanaendeleaje? Akauliza. Wote wanaendelea vyema kabisa.
Hajapata majeraha makubwa. Mlichokuwa mmefanya kizuri ni kuzuia damu kutoka kwa wingi. Kama mngeacha damu iendelee kuwatoka, tungelikuwa tumewapoteza, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwamba wote wako vizuri, akasema Dr. Philip akimalizia kuwatibu majeraha yao. Muki ndo hakikisha kwamba kila mmoja anawekwa katika chumba chake peke yake. Vijana wengine wafanye usafi katika gari letu lile lina damu nyingi sana, huku mwili wa dereva aliyefariki uhifadhiwe, tutautupa usiku. Robi Pogo Sugosu na wahitaji ofisini, akasema Matayo na kuelekea zake ofisini. Guys, awali ya yote nawashukuru sana kwa kazi kubwa tuliyoifanya leo. Naweza kusema zoezi letu limefanikiwa sana na naamini kwamba tumempata mtu tuliyekuwa tunamwinda sana, ambaye ni Pablo. Tumepoteza wenzetu, tumempoteza Tony, Mungu ampumzishe pema. Tony alifanya mambo ambayo yalimshtua kila mmoja wetu na tulimweka katika kundi la wasaliti, lakini naomba niweke wazi kwenu kwamba haikuwa dhamira yake kufanya vile alivyokuwa amefanya, bali alifanya kwa shinikizo la kuwaokoa Stella pamoja na Nancy ambao walitishiwa kuuawa endapo kama hatakuwa tayari kufanya wanachokitaka kina Pablo. Tony alitaka kutoroka hapa nchini akiwa na Stella ili kuweza kukwepa hawa jamaa, lakini tulimwahi kabla hajafanya hivyo. Ni Tony huyo ambaye leo hii ametuwezesha sisi kuweza kupata nafasi ya kumwokoa rais kwa kujitolea kuanzisha vurugu ambazo zilitupa nafasi ya kuweza kumpata rais na kumtorosha. Tony alijua kabisa kama ataweza kutoka salama katika mpango huu, lakini bado alikuwa tayari kufanya vile ili kumsaidia rais asiuawe. Amefanya kitendo cha kishujaa sana na alifanya hivi ili kuaminisha tu kwamba sio msaliti, akasema Matayo. I'm sorry, akasema Ruby na kufuta machozi. Alipotueleza ukweli sikuwa tayari kupokea wala sikumuelewa hata pale ulipojitahidi sana kutuelewesha kwamba Tony hakufanya kitendo kile kwa kupenda, bado sikuamini. I treated him so badly. Akamaanisha kwamba nilimtendea vibaya. Natamani ningepata nafasi ya oh, akasema Ruby. Jamani, tumefiwa sote. Tumepoteza wenzetu, lakini njia pekee ya kuenzi Tony na wengine wote tuliowapoteza ni kwa kuimaliza operation hii. Hivyo pamoja na majonzi tulionayo, lazima kazi iendelee, akasema tena kuwatazama wenzake, alafu akaendelea. Niwakumbushe tena kwamba dhumuni kuu la kikosi chetu ni kuchunguza kuhusu hujuma katika milipuko ile mitatu iliyotokea. Katika uchunguzi wetu hadi sasa hivi, kwa asilimia kubwa inaonekana Kamara ya Mike yuko nyuma ya milipuko ile. Huyu mtu kama tunavyojua ni mtu mzito, ni tajiri, ni mwanasiasa mwenye nguvu ndani na nje ya chama chake. Alijizatiti kiulinzi ili kuhakikisha kwamba anakuwa salama muda wote. Ni mtu mjanja sana na ambaye kama tulivyokuwa tumeona mambo yake mengi ameyakasimu kwa watu wengine. Hataki jina lake lichafuke, hivyo si kazi nyepesi kuweza kumpata, lakini tuliamua kuanza na washirika wake kwa karibu. Kwanza tulianza na Roberto ambaye alitueleza kuhusu Jeni Mwarabu na alikiri kutumika katika kuwaingiza kazini watu wanne ambao tunaamini ndio walikuwa wametumika katika kufanya hujuma katika satellite, japo bado hatuna uhakika. Tulihitaji kufahamu mengi kuhusiana na zile fedha ambazo huzihamisha na kuzipeleka katika duka la Vito, lakini aliuawa kabla hatujamhoji jambo hilo. Baada ya Roberto tukawa tumegundua uwepo wa Pablo kama mshirika mkubwa wa Kamara na ambaye amekuwa akipewa maagizo mengi sana na kuyatekeleza. Huyu Pablo ndiye ambaye alikuwa amempa maelekezo Tony ya kutua, na ni Tony pekee ambaye ameweza kuonana naye ana kwa ana. Wakati tukiendelea na jitihada za kumsaka Pablo, tukagundua uwepo wa bomu ambalo limelipuka leo. Bado hatuna hakika kama Pablo anahusika na ile bomu, japo kuna viashiria vinavyotufanya sisi tuamini kwamba yawezekana akawa anahusika, kwa sababu alikuwa ametoka katika ile klabu yao jana usiku akiwa na Monica, na baadaye Monica alikuwa katika nyumba ambayo tunaamini kwamba ni bomu lilikuwa limetengenezwa. Monica ambaye angeweza kutupa ukweli kuhusiana na bomu lile ameuawa na kutuacha njia panda. Hata hivyo, tumefanikiwa kuweza kumwokoa rais ambaye tunaamini ndiye alikuwa mlengo mkuu wa lile bomu. Kwa sasa hivi hapa ndani tunao watu watatu ambao tunaamini mmoja kati yao anaweza kuwa Pablo. Kama kweli katika watu hao watatu kuna Pablo, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, kwani mambo mengi tutayapata kutoka kwake. Mmoja kati yao tumemfahamu ambaye ni Tiger, na kwa mujibu wa Martha alikuwa na mahusiano na Monica. Kama tukipata wake kwamba katika watu hawa watatu mmoja wao ni Pablo, basi lazima watu wawili nao pia watakuwa na mahusiano na Kamara, na yawezekana kama Monica naye alikuwa mshirika wa mtandao huu, yawezekana pia alikuwa anafahamu kuhusiana na uwepo wa bomu, na hii inaendelea kutupa uhakika kuwa kuna uwezekano mkubwa Pablo akawa anafahamu kuhusiana na ile bomu. Huyu Tiger jina lake anaitwa James Mkwizi na mwenzake anaitwa Linus Mbwena. Robi, nataka wachunguzi hawa tuwafahamu ni kina nani. Kuhusu Pablo Nimepata wazo la kumtumia Mboni, mke wa Kamara, atusaidie kuweza kumtambua Pablo ambaye kitambulisho chake cha taifa kinaonyesha anaitwa Boniface Mwela. Akasema Matayo na Ruby bila kupoteza muda kama amekaa katika kiti chake na vidole vyake vikaanza kucheza na kompyuta, huku wengine wote wakiwa wanasubiri kupata majibu kutoka kwake. Baada ya dakika kadhaa Ruby akawa amewageukia. Hakuna taarifa nyingi za hawa jamaa na wote kazi wanayofanya ni biashara na haijafafanuliwa wanafanya biashara gani. Halikadhalika huyu Boniface Mwela naye pia vile vile anaelezwa kama mfanyabiashara, hakuna taarifa zote kuhusiana na familia mara alikozaliwa. Kwa ujumla ni kwamba kuna taarifa chache sana kuwahusu hawa watu. Akasema Ruby, hii inashangaza kwa kuwa mfumo wa kuhifadhi taarifa huhifadhi taarifa zote za mara mtu alikozaliwa, wazazi wake, familia yake na kadhalika. Iweje sasa kwa hao jamaa kusiwe kuna taarifa zote zile za muhimu zaidi tu ya jina? Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Hata hivyo msikate tamaa. Kikubwa kwa sasa hivi ni kumtambua Pablo. Ngoja nimpigie simu Mboni, yeye lazima tu anamfahamu Pablo. Akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Mboni kwani alikuwa na namba zake za simu. Simu bila kupokelewa, akampiga tena lakini haikupokelewa. Akaandika ujumbe. Mboni, tafadhali pokea simu, na jambo la muhimu sana kuzungumza na wewe. Ujumbe ukapokelewa baada ya dakika moja. Mboni akapiga simu, Matayo kama amepokea. Hivi wewe ni mtu aina gani usielewa? Nilikukanya kwamba sitaki mawasiliano na wewe yoyote yale. Kwa nini sasa unaendelea kunifuatafuata? Hebu please stop this. Akasema Mboni kwa ukali. Mboni, nataka tuonane sasa hivi. Akasema Matayo. Wewe mtu una uziwi? Nimekuambia kwamba sitaki mawasiliano na wewe. Naomba iwe ni mara ya mwisho kunipigia simu. Akasema Mboni kwa ukali. Mboni please. Dile. Kabla Matayo hajamaliza sentensi yake, Mboni akawa amekata simu. Matayo akapiga tena. Naomba nikuweke wazi wewe kichaa kwamba ninakwenda kuizima simu yako muda sio mrefu, kwani uwezo huo ninao na ninataka nikuoneshe nguvu nilionayo. Yawezekana bado hujanifahamu vyema eh? Unadhani kwamba nakuogopa? No, I'm not scared at all. Narudia tena, sikuogopi na nina uwezo wa kuweza kuharibu. Ninaweza kukufyekelea mbali na mtu yote asijue mahala ulipo, lakini kwa kuwa tu umenikosea adabu, nitaanza kwanza kufundisha adabu kwa kuizima simu yako. Akasema Mboni akionekana kuwa na hasira sana. Mboni, ninaamini unao uwezo wa kuzima simu yangu, lakini kabla hujafanya hivyo, hebu tafakari namna mume wako atakavyozipokea taarifa za kwamba mtoto wake kipenzi ambaye anampenda kuliko wengine wote kwamba si mwanae bali ni mtoto wa mshirika wake wa karibu Alberto. Hebu pata picha ya vichwa vya habari vya magazeti ya udaku ambayo yanasomwa sana nchi nzima, namna atakavyokuwa ameandika habari yako ya kuzaa nje ya ndoa na rafiki mkubwa mumeo. Mume wako Kamara ni kioo cha jamii na ni rais mtarajiwa. Hebu pata picha ya aibu atakayoipata endapo kama siri itajulikana. Tusifike kwa Mboni, naomba msaada wako mdogo tu. Akasema Matayo na kupitia spika za simu Mboni akasikika akivuta pumzi ndefu. Oh my God, akasema kwa sauti ndogo. Mboni, akaita Matayo. What do you want? Akauliza Mboni, nataka nini? Nimekwisha kuambia kwamba nahitaji kuonana nawe sasa hivi. Akasema Matayo. Kwa sasa hivi haitawezekana, niko ikulu hapa na mume wangu na siwezi kabisa kuondoka nikamwacha hapa. Akasema Mboni. Tafadhali Mboni, nakuomba ufanye kila uwezalo tuonane. I can't, siwezi kwa sasa. Akimaanisha kwamba siwezi. Akasema Mboni. Matayo akafikiria kwa sekunde chache akasema sawa. Nitaomba msaada wako, naomba usikate simu na kutumia picha tatu hapo sasa hivi na nitakuomba unisaidie kuzitambua. Akasema Matayo na kumtumia Mboni zile picha tatu. Umeziona? Akauliza Matayo. Ndio, zinahusiana na nini na mimi hizi picha? Akauliza Mboni. Nataka kufahamu kati ya hizo picha tatu nani Pablo? Pablo? Ndio, nani kati ya hizo picha tatu ni Pablo? Baada ya chache kama ukawa umeingia ujumbe katika simu ya Matayo ukitoka kwa Mboni. Huyu ndiye Pablo. Mboni akawa ameeleza. Umeridhika? Akauliza Mboni. Mboni, are you sure this is Pablo? Akauliza Matayo kama unataka ni Pablo. Uniamini? Unataka nikudanganye? Akauliza Mboni kwa ukali sana. Asante Mboni. Nataka iwe ni mara ya mwisho, sitaki kukusikia tena. Sintapokea simu yako na nakuonya kwamba ukiendelea kunifuatafuata nitakachokufanya sipaswi kabisa kulaumiwa. Umenielewa baba? Akauliza Mboni. Mboni, usihofu, siri yako iko salama. Na nitaendelea kuomba msaada wako, bado nitaendelea kukuhit. Mboni akawa amekata simu kwa hasira sana. It is confirmed. Boniface Mwela ndiye Pablo. Kinachofuata sasa, hakuna muda wa kupoteza, tunaanza kuwahoji hawa jamaa wawili tujue mahusiano na Pablo ni upi. Wanaonekana ni watu wa muhimu sana kwa Pablo hadi akawachukua katika gari lake, na ninaamini kwamba alikuwa anawapeleka mahali kwani walikuwa na masanduku yao. Asingeweza kupoteza muda wake kwa watu wao kama si wa muhimu kwake. Tutaanza na huyu Tiger. Ruby, endelea kumfuatilia Kamara kwa tayari ameshawasha simu zake. Akasema Matayo na kutoka kama ongozana na Gosugosu na po kuelekea katika nyumba aliyokuwa Tiger. Tayari alikuwa amekwisha tibiwa na majeraha alikuwa ameyapata na alikuwa amekaa katika Pembe ya chumba ambacho kilikuwa na vitu vichache sana na mikono yake ilikuwa imefungwa pingu. Habari yako Tiger, akasema Mathayo, lakini yule jamaa hakujibu kitu. Unajisikiaje? Akauliza Mathayo, lakini bado yule jamaa akaendelea kuwa bubu. Hutaki kuzungumza? Akauliza Mathayo na kumsogelea yule jamaa. Naitwa Mathayo Mulumbi, pamoja nami ni Gosugosu na Po, akasema Mathayo na kumtazama Tiger kwa muda, halafu akasema, Tiger, uko kwa ajili ya kuhojiwa. Nitakuuliza maswali na ninaomba unipe majibu ya kweli, kwani kama hautafanya hivyo maisha yako yatakuwa katika hatari kubwa sana. Akasema tena kuchukua simu kama amefungua sehemu ya kuhifadhi picha, akaitafuta picha ya Monica na kumwonyesha Tiger. Unamfahamu huyo? Akauliza, lakini bado yule jamaa kama amefunga tu mdomo wake. Na kuuliza, unamfahamu huyo mwanamke? Akauliza Mathayo, na yule jamaa akabaki tu kwa kimya. Anamtazama tu Mathayo. Mathayo akamsogelea zaidi na kuuliza kwa mara ya mwisho, unamfahamu mwanamke? Ukimya yule jamaa ukamkasirisha Mathayo, akamtazama Tiger kwa macho makali sana. Sikiliza kijana. Inawezekana bado unifahamu. Mimi ni mtu mbaya sana ambaye pale ninapokutana na viburi kama wewe naweza kufanyia ukatili ambao haujawahi kabisa kuona. Hujawahi kuona binadamu akiwa anafanyiwa. Nakupa nafasi ya mwisho ya kunijibu kile nitakachokuwa nimekuuliza, na kama ukiendelea kuwa kiburi basi nitakufumbua mdomo kwa nguvu. Akasema Mathayo na kumuonesha tena yule jamaa picha ya Monica. Unamfahamu huyo? Akauliza na kusubiri jibu, lakini yule jamaa hakujibu chochote kile. Good. Nawapenda sana watu kama ninyi. Gosugosu, sogea karibu. Akasema Mathayo na Gosugosu akasogea karibu. Hawa ni wale watu ambao unawapendaga sana. Nataka uanze kumuondoa kidole kimoja kimoja hadi atakapokuwa tayari kuzungumza. Akasema Mathayo na Gosugosu akavua shati na yule jamaa akawa ameshuhudia mwili uliojengeka vyema na uliokuwa umechorwa michoro ya bunduki. Na uliokuwa umechorwa mchoro wa bunduki kubwa ya vita. Akafungua kasha alilokuwa amekuja nalo na akatoa mkasi na kisu akamsogelea Tiger. Nawapenda sana vibuli kama wewe. Nataka nikuoneshe namna tunavyowafanyaga watu wa aina yako. Akasema Gosugosu huko akiwa anamsogelea, akamkusanya akamuinua na kumtandika kichwa kizito kilichompeleka chini, akamuinua akamtandika ngumi mbili mfululizo, akarudi tena chini akamgeuza na kumkalia tumboni, akakamata mkono wake. Uko tayari kuzungumza? Akauliza Gosugosu, lakini bado yule jamaa alikuwa kimya. Kwa hasira Gosugosu akatumia ule mkasi akaondoka na kidole kimoja cha yule jamaa, na kwa mara ya kwanza kabisa akasikia sauti ya jamaa akipiga kelele. Oh, kumbe unaweza kutoa sauti, akasema Gosugosu, na Mathayo akampatia kichupa kidogo chenye kimiminika ndani yake. Mwagia kidogo mara ulipokata, nataka atoe sauti kubwa kidogo. Gosugosu akaukamata mkono yule jamaa aliyekuwa anapiga kelele, akamwagia kimiminika kidogo mara alipokuwa amekata kidogo, na maumivu aliyoyapata Tiger akamsukuma Gosugosu akaenda pembeni, akaanza kuruka ruka mle ndani, akaenda kujigonga ukutani, akaanguka chini, akaendelea kugaragara huku akiwa analia. Gosugosu akamshika na kuunganisha juu ya box la mbao. Uko tayari kuzungumza? Akauliza. Masak, masak. Akapiga kelele jamaa. Unasemaje? Akauliza Gosugosu. Anafisi, akasema yule jamaa alikuwa anaongea lugha gani hiyo? Unaongea nini wewe? Akauliza Gosugosu na kumnasa kibao kikali. Ongea Kiswahili, akasema Gosugosu. Gosugosu, subiri kwanza. Akasema tena kumsogelea yule jamaa. Anazungumza Kiarabu. Anasema kwamba atatua sote. Akasema Mathayo. Akauliza Mathayo kwa lugha ya Kiarabu, akimuuliza yule jamaa kama anaweza kuzungumza Kiswahili. Akasema yule jamaa, anasemaje huyu? Akauliza Gosugosu. Anasema kwamba anaapa kwa jina la Mungu kwamba lazima tulipe kwa kile tunachomfanyia. Akasema Mathayo, Mathayo huyu lazima anafahamu Kiswahili au Kiingereza. Hebu nipe nafasi nicheze naye, tutazungumza lugha tunayoitaka sisi. Akasema Gosugosu alionekanika kuwa na hasira kali sana. Mathayo akamuuliza jina lake halisi. Akasema yule jamaa, amejibu nini huyo? Akauliza Gosugosu. Anasema kwamba yeye ni malaika wa kifo. Kama ni Mathayo, nipe mimi jamani mfanye tu azungumze Kiswahili. Akasema Gosugosu, sikiliza, kama hautakuwa tayari kujibu maswali yetu tunayokuuliza, tutakukata kiungo kimoja kimoja, utapoteza damu nyingi na utakufa taratibu. Unataka kifo cha namna hiyo? Akauliza Mathayo kwa Kiarabu. Siogopi kufa, akajibu yule jamaa Kiarabu. Tuambie jina lako nani? Akauliza Mathayo, na yule jamaa akarejea tena katika ububu. Gosugosu, huyu anataka kutuchezea huyu. Please make him talk. Akamwonyesha kama mfanyia aongee. Akasema Mathayo na Gosugosu akamuinua na kuchukua ule mkasi akamkamata tena kiganja mkono kwa kasi, akaondoka na kidole kingine. Akachukua kile chupa na jamaa akainama kwa maumivu akiwa anamzia Gosugosu asimwagie kile kimiminika kinachouma kweli kweli. Gosugosu akamtandika teke kali la uso yule jamaa akaanguka chini akanavuja akivuja damu mdomoni. Gosugosu akamfuata pale pale chini akamtandika ngumi mbili nzito, alafu akamkamata mkono akamiminia kile kimiminika kidogo mahali alipokuwa amekata. Yule jamaa akaanza tena kugalagala huku akilia kwa maumivu makali kama ameyapata. Uko tayari kuzungumza? Akauliza Matayo kwa Kiarabu. Bado unaendelea kina kiburi eh? Niko tayari kufa kuliko kueleza kitu chochote kile, akasema ni jamaa kwa Kiarabu. Gosugosu, mlete huyo mwenzake hapa, akasema Matayo, na kwa haraka Gosugosu akamleta yule mwenzake ambaye alishtuka alipoona chumba kimechafuka damu. Jina lako nani? Akauliza Matayo kwa Kiarabu. Tafadhali usiwaeleze chochote kile mashetani hao, usiogope. Taiga akamwambia mwenzake. Matayo kama amechomoa bastola na kumtandika Taiga risasi katika mguu wake. Nataka uniambie jina lako haraka sana, akasema Matayo, na yule jamaa akaonekanika kuingiwa na hofu kubwa sana. Tafadhali usiseme. Taiga alikuwa katika maumivu makali akamwambia mwenzake. Matayo akamuongeza risasi ya pili. Matayo, you are going to kill him, akasema Paul kwamba unaenda kumuua, akionekanika kuogopa sana. Paul, get out of here. Matayo akamwamuru Paulo kwamba atoke pale ndani. Matayo akamfuata yule jamaa na kumwekea bastola kichwani. Nataka unieleze jina lako haraka sana, kwani nitakufanya kama nilivyomfanyia jamaa. Nitaingiza risasi katika kichwa chako, hivyo naomba unieleze ukweli ni nani. Matayo akauliza. Yule jamaa aliogopa alipomwona mwenzake anagaragara katika damu akiwa katika maumivu makali sana. Nijibu haraka sana, jina lako nani? Nijibu kila nitakachokuuliza na ninakuhakikishia nitakusaidia kuondoka hapa nchini. Tofauti na hivyo, mwenzako ambaye yeye hataweza kutoka salama ndani ya kichumba. Una familia? Akauliza Matayo. Na mke na mtoto mmoja. Unawapenda mke na mtoto? Ndio, akajibu yule jamaa. Kama kweli unawapenda basi utajibu kile nitakachokuuliza. Nataka kuanza kulifahamu jina lako. Majidi, naitwa Majidi, akasema yule jamaa. Mwenzako anaitwa nani? Habib Alisabla. Majidi, ninyi ni wa Tanzania? Akauliza Matayo. Hapana, sisi wa Tanzania, tumetokea Yemen. Kutoka Yemen, nini kimewaleta Tanzania? Tumekuja kufanya kazi, akasema Majidi. Kazi gani? Matayo akauliza, lakini Majidi akawa kimya. Majidi, mmekuja kufanya kazi gani Tanzania? Akauliza tena, lakini Majidi akaonekanika kutotaka kujibu. Matayo akaachia risasi ikamponyoa sikio lake, akaanguka chini. Akatetemeka kwa hofu, Gosogoso akamuinua. Nimekupunyoa sikio makusudi, lakini safari ijayo sitakupunyoa bali nitaingiza risasi kichwani mwako. Hivyo kama unataka kuona tena mkeo na mwanao, nataka unijibu haraka sana, mmekuja Tanzania kufanya nini? Akauliza Matayo. Tuliletwa hapa kuja kufanya kazi, akasema Majidi. Mlikuja kufanya kazi gani? Akauliza Matayo. Yule jamaa akawa amekaa kimya. Matayo akazidi kukasirika na kumwelekezea bastola. Nakupa sekunde 10 tu ya kujibu, ama sivyo nitakuchapa risasi, akasema Matayo. Tuliletwa hapa kuja kutengeneza bomu. Bomu? Matayo akashtuka. Ndio, tumekuja kutengeneza bomu. Oh my God, akasema tena kumtazama Gosogoso na kumtaka amchukue Habibu ampeleke kwa Dr. Philip ambaye bado alikuwa pale nyumbani akisubiri Pablo azinduke. Alafu akamshika Majidi akaenda naye sebuleni. Majidi, nimekuleta hapa nieleze kila kitu bila kunificha, na nakuahidi nitakusaidia endapo kama utakuwa mkweli kwangu, kwani hivi sasa hatima yako iko mikononi mwangu, akasema Matayo. Majidi akavuta pumzi ndefu na kusema, mjomba wangu Babib aliniambia kwamba kuna kazi ya kufanya Tanzania. Sisi wote tuliwahi kuwa na jeshi. Aliniambia kwamba kuna kazi ya kufanya Tanzania yeye yenye malipo mazuri sana. Akanitaka nije naye Tanzania tufanye hiyo kazi. Kabla ya kuja huku tukawa tumepewa fedha nyingi sana za kuachia familia zetu. Tukaenda hadi Afrika Kusini kule ambako tulisafirishwa kwa siri sana kuja hapa Tanzania ambako tulikuwa tumetafutiwa vibali na kuonekanika ni Watanzania, na kisha tukawa tumeanza kutengeneza bomu. Nani aliyoleta hapa Tanzania na kutengeneza hilo bomu? Akauliza Matayo. Simfahamu jina lake kwani makubaliano yote alikuwa anayafanya mjomba wangu Habibu. Akasema Majidi, unamfahamu kwa sura? Ndio, ninamfahamu, akajibu Majidi, na Matayo akamuonesha picha ya Pablo. Huyu amekuwa anatusimamia tu katika shughuli yetu, lakini aliyetuleta hapa sio huyu. Kuna mwingine zaidi ya huyu? Ndio, kuna mwingine ambaye ndiye aliyetupa hii kazi. Anaishi Afrika Kusini na ni tajiri sana, kwani tutumia nyambizi yake kutoka Afrika Kusini hadi Tanzania. Tukafika katika kisiwa fulani hivi usiku na tukachukuliwa na boti hadi hapa Dar es Salaam. Huyo pichani anaitwa Pablo ambaye ndiye tulikabidhiwa kwake na ndio anayeshughulikia kwa kila kitu. Shughuli ya kuunda bomu hilo mlifanyia wapi? Tulipewa nyumba fulani hivi ambako ndiko shughuli yote ilikuwa inafanyika. Ukiacha Pablo, nani mwingine ambaye alikuwa anashirikiana nanyi? Kuna mtu mmoja anaitwa Don Camilo. Huyu alikuwa anatumwa na Pablo pale alipokuwa anakosa nafasi. Ni hao wawili tu, anakuna mwingine. Unamfahamu Kamara ya Mike? Hapana, simfahamu huyo mtu. Hapa Tanzania namfahamu Pablo na Don Camilo. Huyu jamaa aliwaleta hapa kuja kutengeneza bomu ni Mtanzania? Mimi nilimuona mara moja tu Afrika Kusini. Tulichukuliwa na gari hadi sehemu fulani vitu tukasubiri hapo, akawa amekuja na helikopta akatuchukua na kutupeleka katika ufukwe mmoja hivi ambako tulipanda nyambizi kuja huku Tanzania. Habibu aliniambia kwamba nyambizi ile ni mali yake. Simfahamu jina lake.
Wakati mnatengeneza lile bomu mliambiwa ni kwa makusudi gani? Akauliza Matayo. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kutengeneza bomu tu. Namna ya kulitumia ni juu yao, sisi haituhusu. Akasema Majid. Matayo akamuonesha Majid picha ya Monica. Unamfahamu huyo? Akauliza Matayo. Huyu ni kahaba ambaye Pablo alimpa jukumu la kutuburudisha, lakini mimi nilikataa. Habibu ndiye ambaye alikuwa anamtumia. Akajibu Majid. Mlikuwa naye usiku wa jana? Ndio, alikuja na Pablo na tulikuwa naye, baadaye akaondoka na Pablo. Anafahamu uwepo wa bomu? Asina kama anafahamu chochote kile, kwani hajawahi kabisa kuingia katika chumba kilichokuwa anatengenezea bomu. Mlikuwa tayari na masanduku yenu, mlikuwa mnaelekea wapi na Pablo? Tulikamilisha kazi yetu, hivyo alikuwa ndo anatuondoa nchini. Mlikuwa mnapeleka wapi? Alikuwa anatupeleka kupanda helikopta kwa ajili ya kuondoka hapa Dar es Salaam. Helikopta hiyo ilitakiwa kuwapeleka wapi? Akauliza Matayo. Mimi na mwenzangu hatufahamu chochote kile, niende kwa nafahamu kwa taratibu zote za kutuondoa hapa nchini. Mabomu mangapi ambayo mlikuwa mnataka kutengeneza? Akauliza Matayo. Ni bomu moja tu ambalo tulikuwa tunataka kutengeneza, akajibu Majidi. Majidi, nataka unielezee muonekano wa huyo mtu ambaye alikuwa amewatuma mje kutengeneza bomu. Ni vigumu kumuelezea kwani muda tulio. Majidi, sitaki mzaha. Mliona na wewe jamaa, hivyo nataka unielezee namna jinsi alivyo. Akaamuru Matayo na Majidi akawa ameanza kumuelezea namna jinsi mtu alivyokuwa amewatuma kuja Tanzania kutengeneza bomu ambalo lilitumika katika mpango wa kumuua rais. Baada ya dakika chache Matayo akamuonyesha picha Majidi aliyokuwa ameichora kufuatia maelekezo yake. Ni huyu? Akauliza Matayo. Majidi akaitazama picha ile na kuguna. Kidogo inafanana naye, akasema Majidi. Matayo akamtazama kwa muda na kusema, Majidi, na kwenda kufanyia kazi hayo ulionielekeza, na nikigundua kwamba umenidanganya nitakuondoa kichwa chako. Yote ninayokueleza ni ya ukweli kabisa mtupu. Uliahidi kueleza kwa tunisaidia niweze kuondoka hapa nchini, tafadhali timiza ahadi yako. Kwa sasa hivi natakiwa kuhakikisha kwanza kama hayo yote uliyoeleza ni ya kweli, ndipo nitakapoangalia na kukusaidia. Akasema Matayo na kumkabidhi kwa Muki, ndo akamtaka akamfungie. Guys, Majidi amenieleza kila kitu, akasema Matayo. Matayo, kabla hatujazungumzia zaidi, kuna jambo nataka tuliweke sawa hapa. Ulituomba mimi na Ruby tuje tukusaidie katika jukumu hili lilokumepewa. Kwa kuheshimu na kwa uzalendo mkubwa sana kwa nchi yetu, tukawa tumeacha shughuli zetu na kuja kuungana na wewe. Najua kwamba tuna kazi kubwa sana mbele yetu na ya kuhakikisha kwamba tunawapata watu waliokuwa wamefanya hujuma katika miundombinu yetu ya nishati na vile vile kuwatafuta watu hawa waliotaka kumuua rais. Kila mmoja hapa ana nia ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunafika mwishoni na kuwapata hawa watu, lakini kuna kitu ambacho binafsi hakijanifurahisha. Akasema Po. Kitu gani Po? Kuwa mwazi. Nimeona jinsi ambavyo ulivyomtendea yule jamaa Tiger muda mfupi uliopita. Hukumtendea kama mwanadamu. You shot him like he is an animal. Akamwonyesha kama umempiga risasi kama mnyama. Inawezekana taarifa tunahitaji kutoka kwao, lakini hebu tukumbuke nao pia ni wanadamu na wana haki zao kama binadamu. Tuwahoji tu kwa staha, na inapotulazimu kutumia nguvu basi tusitumie nguvu kubwa sana kupitiliza na kujikuta tukiwa tunaingia katika ukatili. Yule jamaa amekatwa vidole viwili na kumwagiwa kimiminika ambacho sijui ni nini kile ambacho kinampa maumivu makali sana. No. Na kama itoshe, akiwa yuko hai amelala chini, you shot him twice. Na nilikutazama machoni hukuonesha kabisa kuumizwa na kitendo kile hata kidogo. Ulikichukulia rahisi tu na ukamchapa yule jamaa risasi. Na si huyu tu, hata Stella pia ulimpiga risasi pajani bila huruma. Matayo, please, hebu naomba tuwe na ubinadamu kidogo, akasema Po. Is that all? Akauliza Matayo kwamba ndio umemaliza. Ni hili tu ndio nataka kueleza Matayo, akasema Po. Nashukuru kwa kuwa mwazi Po, lakini ninaomba niwaweke wazi kwamba nyote mnaoniona mimi hapa ni mkatili kwa sababu hamjawahi kuvaa viatu vyangu. Watu hao wamekula kiapo cha kutokutoa siri na hawaogopi kufa hata ukiwatishia kuwaua. Ni watu ambao hawana huruma hata kidogo, na ndio maana hata matendo wanayoyatenda si matendo ya kibinadamu. Wametengeneza bomu ambalo nusu limuue rais, japo tumefanikiwa kumuokoa. Lakini kuna watu wengine kadha wa kadha lazima watakuwa wameuawa kutokana na bomu waliotengeneza, wakiwemo wenzetu watatu. Watu hawa wamelipua vinu vya umeme na kuharibu sehemu za uzalishaji wa nishati, na sasa hivi nchi inakabiliwa na tishio kubwa la uchumi kuporomoka kwa ukosefu wa umeme. Ni watu wasio hata na chembe ya huruma kwa Watanzania, hivyo si watu wa kuonea huruma. Kingine, tunapokuwa tupo katika kutafuta taarifa muhimu ambayo nina hakika kabisa kwamba mtu fulani anayo na hataki kuisema, nitatumia kila aina ya nguvu nilionayo na kuhakikisha kwamba na hata kilazimu kuua. Naomba niwaweke tu wazi ndugu zangu kwamba ninapokuwa na watu kama hawa, hubadilika na ubinadamu nitoka kabisa, kwani wenyewe pia hawana ubinadamu na hawezi kabisa uwezo kuwahoji kama mchungaji anavyokuwa anazungumza na pamoja na muumini. Watu hao ni wakatili.
Wauaji, na hivyo kuwafanya waongee lazima na wewe pia uwe mkatili kuzidi wao. Naomba ninyi wawili msiingie tena katika chumba ninapokuwa na mmoja mtu. Mna mioyo miepesi sana, kitu ambacho hakitakiwi katika hii kazi. Mnapaswa kuwa na mioyo mizito na uvumilivu mkubwa sana. Hata hivyo, ninatoa ruhusa kwa yote yule ambaye hajisikii vyema kufanya kazi na mimi kwa kigezo cha kwamba ni mkatili, anaweza kaondoka tu. Kuna yote ambaye anataka kuondoka? Akauliza Mathayo, na hakuna aliyekuwa amejibu. Good. Ukimiona nipa uhakika kwamba nyote mko tayari kuendelea na jukumu hili hadi mwisho. Hivyo tunaendelea na kazi. Majidi ameelezea kila kitu. Amedai kwamba wao ni Watanzania, wanatokea Yemen na walichukuliwa kuja Tanzania kufanya kazi maalum ambayo ilikuwa ni kutengeneza bomu. Walipotoka Yemen walikwenda hadi Afrika Kusini ambako walikutana na mtu huyo ambaye aliwatuma kuja Tanzania kutengeneza bomu, na kutoka Afrika Kusini wakapanda nyambizi ambayo ikoleta Tanzania, wakashuka katika kisiwa fulani hivi ambacho hajakitaja, kisha wakachukuliwa na boti hadi Dar es Salaam ambako walikabidhiwa kwa Pablo awasimamie. Walipewa nyumba ya kuishi na nyumba ya kufanyia kazi. Majidi anadai kwamba hamfahamu Kamara ya Mike na hajawahi kumuona hata mara moja. Amekiri kumfahamu Monica na akadai ni kahaba ambaye Pablo alimtaka awe anawaburudisha na Habibu. Kingine alichokisema ni kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Don Camilo. Huyu naye ni mshirika mkubwa wa Pablo na ndiye ambaye amekuwa akitumwa mara kwa mara na Pablo kuwapelekea vitu mbalimbali wanavyohitaji. Kwa maelezo hayo ni wazi kwamba Kamara ya Mike hahusiki katika hili bomu. Nachouliza ni kwamba Pablo ni mtu anayepokea maelekezo kutoka kwa Kamara ya Mike. Iweje asimamie jambo kubwa kama hili bila Kamara kufahamu? Akauliza Mathayo. Ninahisi yawezekana Kamara ana ugomvi na watu ambao wanataka kulipiza kisasi na wametaka kuanza na babake. Akasema Robi. Habari ileti picha. Kama ana ugomvi na watu fulani, kwa nini wasimue yeye mwenyewe badala yake wakataka kumua babake? Kuna kitu kimejificha hapa na anaweza kutupa majibu ni Pablo peke yake. Vile vile tunatakiwa kuweza kumtafuta huyu mtu anaitwa Don Camilo ambaye ametajwa kuwa ni mshirika mkubwa wa Pablo. Huyu naye anaweza kutusaidia kuweza kufahamu mengi. Kuna chochote ambacho amekipata kutoka Kamara? Akauliza Mathayo. Mpaka sasa hivi hakuna chochote kile cha maana. Nyingi ya simu anazokuwa anapiga ni kumpa pole kwa tukio lilimtokea babake. Akasema Ruby, endelea kufuatilia, ninakwenda kuzungumza na Pablo. Lazima atueleze ukweli wote. Akasema Mathayo, na kutoka mle ofisini akamfuata Dr. Philip ambaye alikuwa anamhudumia Habibu. Hauzi? Akauliza Mathayo. Mathayo, hebu nakuomba ndugu yangu, hii iwe ni mara ya mwisho kuwatesa watu hawa kiasi hiki. Umempiga risasi mguuni na sasa hivi nina kazi ya kuanza kuzitoa. Siwezi kushinda hapa kutwa nzima mimi nikiwa nahudumia watu unaowaumiza. Hata mimi pia na wagonjwa wangu ambao wananihitaji ili nikawahudumie. Akasema Dr. Philip. Dr. Philip, this is not for free. Akimaanisha kwamba sio bure, nitakulipa fedha kwa kazi hii unayoifanya. Hata hivyo nashukuru sana kwa msaada wako. We are almost there. Akimaanisha kama karibu tunamaliza, hivyo na kuomba usichoke Philip. Endelea kunivumilia kidogo, akasema Mathayo. Yule mgonjwa mwingine tayari amekusha hudumiwa, lakini anaonekanika bado yupo katika mshtuko, hivyo sishauri kwamba ahojiwe sasa hivi. Mpe muda kidogo apumzike, akili yake irejee katika hali ya kawaida, akasema Dr. Philip. Hatuna muda wa kumpa apumzike Dr. Philip. Wao wanapotekeleza mipango yao miovu kwa Watanzania hawawapi muda wa kujiandaa. Nahitaji kuzungumza naye sasa hivi. Gosu Gosu, come with me. Akimaanisha kwamba Gosu twende ndani. Akasema Mathayo, na kwa haraka sana wakaelekea katika chumba alimo Pablo. Akikuwa chumba kikubwa, kilikuwa ni chumba kidogo kwa ajili ya kusomea. Mtamba alikuwa akiishi humu, alikuwa anatumia pia chumba hiki kama ofisi yake, hivyo kulikuwa na meza mbili na viti kadhaa, bila kusahau kabati la kuwekea vitabu. Pablo alikuwa amekaa juu ya kiti na mikono yake alikuwa amefungwa pingu. Miguuni pia alifungwa pingu ya minyororo iliyounganishwa katika nondo ya dirisha. Alikuwa na majeraha kadha wa kadha alikuwa ametibiwa usoni na sehemu nyingine za mwili wake. Mathayo akamsogelea akamtazama kwa muda na akasema, "Habari yako Pablo, unaendeleaje? Pole na kilichotokea." Akasema Mathayo. Pablo akamtazama kwa macho yaliyojaa hasira na huku akiwa katika maumivu akasema, "Ninyi ni akina nani na kwa nini mmenileta hapa?" Pablo, uko hapa kwa sababu ni sehemu sahihi kabisa ya kuwepo kwa sasa. Mimi naitwa Mathayo Murumbi. Akasema Mathayo, na sura ya Pablo ikabadilika, midomo ikamtetemeka. Alimtazama Mathayo kwa uoga mkubwa akiwa haamini alichokuwa anakiona mbele yake. Usishtuke Pablo, ni mimi Mathayo, usiogope. Mimi si mtu mbaya, ninatazungumza tu nawe kirafiki tu. Akasema Mathayo na kumtaka Gosogoso kumfungua Pablo pingu za miguuni na mikononi. Kuna kitu chochote ambacho nakihitaji cha kunywa labda nikuletee? Akauliza Mathayo, na Pablo akawa ametikisa kichwa kukataa. Pole sana Pablo kwa ajali iliyokutokea, akasema Mathayo.
Pablo akakoa kidogo akasema, Matayo Murumbi, imekuwa vyema nimekutana na wewe ana kwa ana. Nilitamani sana kukuonana na wewe lakini sikujua ni namna gani tungeweza kuonana. Nashukuru umenileta hapa japo nizungumze na wewe kwa mara ya mwisho kabla sijashuhudia utakavyokata pumzi na kurejea kwa Allah. Akasema Pablo kwa kujiamini sana. Ule uoga aliokuwa nao ukatoweka. Matayo akacheka kidogo alafu akasema, imekuwa bahati mbaya sana Pablo kwamba kile ulichoomba kinitokee hakijanitokea na hakitanitokea bali kitakutokea wewe mwenyewe. Najua kwamba ulikuwa umeandaa mpango wa kuniua lakini ukashindikana. Naomba nikuweke wazi kwamba nitakufa kwa amri ya Mungu pekee na si kwa matakwa ya mabazazi kama wewe. Akasema Matayo na kutumia mkono wa kulia kumkaba Pablo kooni kwa hasira sana, alafu akamwachia Pablo akaanza kukohoa. Pablo, uko mwenyewe kwa sasa hivi na hakuna yote atakayekuja kukuokoa, hivyo kuanzia sasa hivi jipange namna ya kuweza kujiokoa mwenyewe, na namna pekee ya kuweza kujiokoa ni kukueleza bila kunificha kile ninachotaka ukifahamu. Endapo kama hautakuwa tayari kunieleza ukweli ule ambao unautaka, basi huu utakuwa ndio mwisho wako. Hautaliona jua la kesho tena, na pumzi yako itaondolewa taratibu sana tena kwa mateso makali mno. Akasema Matayo na Pablo akatoa kicheko. Matayo bana, usipate tabu wala hata usitumie nguvu kubwa sana kwangu, kwani hautapata chochote kile. Nilijua kitu kama hiki kinakuja na nikawa nimejiandaa hivyo. Naomba nikuweke wazi kwamba kunitishia kifo hakutasaidia chochote kile, kwani siogopi kufa. I'm ready. Akimaanisha kama niko tayari kufa. Akasema Pablo akiwa hana chembe ya uoga. You are so brave Pablo. Akimaanisha kwamba ni jasiri sana. Nimeupenda ujasiri wako. Kuhusu kufa utakufa, lakini kabla hujafa lazima kwanza upate mateso makali sana ambayo haujawahi kuona mwanadamu akiwa anayapata. Utatamani ufe, lakini mtoa roho hata itoa roho yako na atakuacha uteseke nawe uone uchungu wa mateso kama yale ambayo ulikuwa unatesa wenzako. Pablo, ninachokiona hapa kinachokuja huko mbeleni si kitu kizuri. Kwa nini tufike huko Pablo? Kwa nini tuondoane uhai? Yaani kwa nini tutesane wakati Mungu ametupa dunia hii hapa ili tuishi kwa amani na furaha? Kwa nini mimi na wewe tusiingie katika makubaliano tukanieleza kile ambacho ninachokihitaji ukifahamu kutoka kwako na wewe ukapata kile unachokihitaji kukipata? Na uwezo wa kuweza kukufanikishia jambo lote lile, ili mradi tu kwamba wewe tayari kunieleza kile ambacho unachokihitaji. Uko tayari kwa upande huo au unapenda tuendelee na upande huo kuburuzana, kutoana damu na kubadilishana sura? Akauliza Matayo. Matayo Murumbi, nimekwisha kueleza kwamba hakuna kitu ambacho utakipata hapa na hakuna kitu ambacho sitakipitia mimi. Hayo tunayonieleza hapo nafahamu na nimeyapitia na hayana nafasi kwangu. Nimekwisha kuambia kwamba nitoe roho yangu, niko tayari, lakini hutapata chochote kutoka kwangu. Akasema Pablo, good. Kama umechagua hivyo hakuna tatizo, lakini roho yako haitaondoka kwa haraka kama unavyotaka wewe. Roho yako itakutoka taratibu mno. Kabla tujaanza mambo ya kutoa roho, nataka nifahamu kuhusu lile bomu ambalo limelipuka asubuhi ya leo The Peggy 5 Hotel na kuua watu kadha wa kadha na mlengwa mkuu akiwa ni rais wa nchi. Nataka kufahamu nani ambaye alikuwa amekupa maelekezo ya kusimamia utengenezaji wa ile bomu. Nataka tuanzie hapo, akasema Matayo. Bomu? Akauliza Pablo na kucheka kidogo. Sifahamu kuhusu bomu lolote lile. Nani ambaye amekuambia kwamba mimi ninahusika na utengenezaji wa mabomu? Akauliza Pablo kwa ukali sana. Bomu lilipuka leo Big Five Hotel lilitengenezwa na vijana wawili kutoka Yemen, Majid na Habibu, na wewe ukiwa ni msimamizi wao mkuu. Nani aliyekupa maelekezo ya kusimamia utengenezwaji wa lile bomu na ulipuaji wa lile bomu? Akauliza Matayo. Nilikueleza toka awali kwamba usitumie nguvu kubwa, kwani aliyekuelekeza kwangu amekudanganya. Mimi ni mfanyabiashara na nisihusiane kabisa na masuala yote ya mabomu. Ulimpigia simu Tony, ukampa maelekezo akaja kuonana nawe katika klabu ambayo wewe na mtandao wako mnaitumia kama ofisi yenu. Ukampa maelekezo ayafuate, na kama akishindwa basi mchumba wake Nancy na rafiki yake Stella watauawa. Ulimtaka ahakikishe kwamba anatua mimi, Dr. Nathan na mzee Mesha Kijumbo. Kwa bahati mbaya mpango huu haukufanikiwa kama ulivyokuwa unataka, na sasa hivi yule ambaye ulimtaka uawe amesimama mbele yako tayari kabisa kukuondoa roho yako. Inawezekana nikawa si mkatili sana kama wewe na nikakuacha uendelee kuishi, lakini pale tu utakapokuwa umetoa ushirikiano kwangu. Nataka kujua kwa nini ulitaka sisi watu watatu tuuawe. Mimi na wewe hatufahamiani, kwa nini sasa ukataka niuawe? Kuna jambo lolote ile baya ambalo nimewahi kufanyia hadi ukataka Tony aniue? Akauliza Matayo. Pablo akabaki kimya, alikosa jibu. Pablo, nilikwambia kwamba hutakuwa ni mwisho wako kama hautachagua kushirikiana na mimi. Hakuna atakaye kuja kuokoa hapa. Wanasema kwamba barabara haina mwisho, lakini this is the end of the road for you. Akimaanisha kwamba huu ndio mwisho wa barabara yako. Pablo, nafahamu kila kitu kuhusu wewe na Kamara. Tunao mazungumzo yenu Kamara akikutaka ufanye usafi kabla mgeni hajafika, na ukamhakikishia kwamba usafi unafanyika, lakini kwa bahati mbaya usafi haukufanyika.
Nafahamu mambo mengi sana kuhusu wewe Pablo, hivyo sitaki kupoteza muda mwingi. Nataka kujua, je, Kamara anafahamu kwamba ulishindwa kutekeleza maagizo yake ya kufanya usafi? Kamara anafahamu tuko hai mpaka sasa hivi? Anafahamu? Akauliza Mateo. Lakini Pablo sawa. Alifanya nini Pablo msikilizaji? Sijui. Ngoja tuone alichokifanya hapa. Simulizi imetungwa na Patrick C.K. na simulizi director, na hapo tunaweka nukta katika sehemu ya 8 msimu wa pili. Swali ni je, huyu jamaa kuitwa Pablo atatoa ushirikiano au Papi Gosugosu mzee wa kazi ataingia kazini na kumfanya azungumze chap na kutoa maelezo yote, au jamaa atakaza mpaka mwisho? Lakini Don Camilo ameingia kwenye lada za wataalamu wa kikosi cha siri kuhakikisha kwamba naye, kwa sababu yuko karibu na Pablo, watakuwa na kitu cha kupata kutoka kwake. Nini itakachokuwa na itakuwaje msikilizaji? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 tukiwa tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu tamu kweli kweli, kikosi cha siri. Na mwisho wa siku lazima ukweli ujulikane, watu wote waliokuwa nyuma ya mpango wa kulipua na kuhujumu nchi ya Tanzania na lazima kiwarambe. Tuishie hapo. Tupo pamoja katika sehemu ya 9 kuendelea na simulizi yetu nzuri, kikosi cha siri msimu wa pili. Bye bye.